Shida kubwa wananchi wanasema ni barabara. Wananchi wanahitaji barabara, na ni kweli lazima tutafute mbinu mpya ya kujenga barabara. Hatuwezi kuendelea kujenga barabara vile tunajenga, kwa sababu hii haiwezi kutupatia zile barabara tunahitaji. Hii barabara hapa Nakuru kilomita 200 haitoshi. We need minimum at least 1,000 kilometers of new roads in Nakuru County. Na hiyo inahitaji pesa nyingi. Nimeweka makadirio ya zile barabara tunahitaji katika taifa letu la Kenya. Wananchi wameniuliza kila mahali, we need approximately 1.5 trillion ya kutengeneza hizo barabara, na hiyo pesa haiwezi kupatikana kwa budget. Ni lazima tuanze kufikiria vizuri, na mimi nitakubaliana, tayari tumeweka mpango kama serikali and we are going to parliament ili tuanzishe hazina mpya ambayo inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa itatusaidia kuhakikisha kwamba tunajenga barabara za kutosha, na tukianzisha barabara tuwe na pesa ya kuhakikisha ya kwamba hiyo barabara imekamilika, tusiwe tunakwama barabarani. And therefore I want to tell the country, it is true we need sufficient roads in Kenya if we have to grow our economy sufficiently, if we have to facilitate the people of Kenya to transport their agricultural produce, to participate in growing our economy. We need minimum another 10,000 kilometers of new tarmac in Kenya. And we need an 1.5 trillion money to be able to drive that program. And for us to do that, we are going to have a national infrastructure fund, and we are going to look for resources in different ways, using the budget, using privatization, using capital markets, using private-public partnerships, so that we can develop sufficient roads in all the areas of the Republic of Kenya. Kwa hivyo mimi nawaambia wabunge wajitayarishe. Sisi kama serikali tumejitayarisha, kwa sababu yale wananchi wanasema wanataka barabara zaidi. Ni kweli ama si kweli?